Bana Ibraah katika siku ya kesho basi ya tarehe 7 anaenda kuachia nyimbo tatu mfululizo. Nyimbo ya kwanza inaitwa Wote, nyimbo ya pili inaitwa Apite, nyimbo ya tatu inaitwa Chozi. Huku Mr. T Touch, Master Keys, Meki, Jona, lakini pia executive producer akiwa ni Konde Gang Music Worldwide. Bana Ibraah itambulike kwamba ameandika katika ukurasa wake wa Instagram, nyimbo tatu kesho mapema, nina imani zitawatosha. Chizi hapa mtoto wa jirani yako, oya we familia, ni kama anataka kuandika kwamba ni kama tumetoroka Mirembe. Bana itambulike kwamba ni kipindi ambacho Valentine ndio imefika, lakini pia nimepita katika ukurasa wa Bongo FM wameandika kwamba sasa hapa tumsikilize nani tumwache nani, kwa sababu Ibraah anatoa ngoma, Harmonize anatoa ngoma, wote wanatoka katika lebo moja, yani lebo ya Konde Gang. Itambulike kwamba wawili hawa ni moja kati ya watu ambao ni nguzo kubwa sana katika lebo ya Konde Gang. Sasa kuachana na Ibraah pamoja na Harmonize, bado tena Ibraah ameshirikishwa katika remix na Mr. Nay, yani Nay wa Mitego. Ameandika kwamba kesho inatoka remix ya Happy Day featuring Ibraah na Misso Misondo, waambie wanangu wa kitaa kesho asubuhi saa 4. Hii ikiwa na ishara kwamba Ibraah atasikika katika masikio ya watu wengi zaidi. Itambulike kwamba Ibraah kupitia ngoma hizi tatu lazima asikike, kupitia tena ngoma tena ya kwake na Nay wa Mitego lazima tena asikike. Hii ikiwa kama ishara Ibraah kwa mwaka 2025 kwa mara nyingine tena anaendelea tena kuchukua nafasi kubwa tena katika masikio ya Watanzania wengi zaidi, ambao wengi wao ni wa hali ya chini na wengine hali ya juu. Bana itambulike kwamba mziki unaorindima katika masikio ya watu wengi ndio mziki ambao unapendwa na watu wengi. Msanii anavyoachia kazi nyingi na creativity inazidi kuonekana kwa jamii, basi ndipo anapata credit kubwa kama alivyoipata mwaka jana Ibraah kwa mwaka 2024. Akikosa tuzo za Tanzania Music Award kwa mwaka huu, basi itakuwa ni kitu kigeni kwetu, lakini kama akipata pia kupitia watu wengi ambao watampigia kura, basi itakuwa ni kitu kipya kwake Ibraah kuweza basi kukifanya, na hata achia tena ngoma back to back kama alivyoachia, ameachia Air Piano, bado tena ameachia tena hii hapa Love Season, ikiwa kama ishara kwamba anakimbiza ndoto zake, asubiri tena lebo ndio impangie. Sasa hivi anakimbiza ndoto zake. Sasa kwa la ziada kwa muda huu, hii ni Harmonize News. Bye bye for now.